Nimewaita kwa dharura nanyi mmeitikia wito. Nimetumwa na mkuu niwaite nyinyi nyote, niwape maagizo, na nyie mmesikia wito, mmefika. Wale wakina mama wawili wale tuliowaroga wale, sana sana yule mama wa madeni tuliyemharibia pamoja na watoto wake, wamepata suluhisho. Wameenda kwa mtaalamu, amewaambia waende kwenye mto na Shela. Hivyo basi, nawaombeni ule mto ulindwe, tufanye juu chini wasifanikiwe kufika kwenye ule mto. Fanya juu chini, wakigusa ule mto tumekwisha. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mwaweza kutawanyika.
Nimewaita hapa kwa kitu kimoja. Kama nilivyomwagiza Mwaisa, nimekuja kuwahimiza tena. Kina mama hao wako kwenye msitu, hakikisheni wakina mama wafike hata mtoni. Wapo kwenye msitu huu. Tawanyika sasa hivi ninavyoongea.
Nini? Mbona mnaogopa?
Wale wale wamesimama pale.
Mbona siwaoni?
We wale watu waoni we?
Mimi sioni bwana, twende.
Wale. Mimi siendi. Aisee siendi kule.
Twende bwana.
Hujawaona watu pale?
Sijaona.
Watu walisimama pale wanacheka.
Bwana twende.
We hujasikia kelele?
Mimi sijasikia.
Nimesikia, nimewaona pale kabisa wewe. Hujawaona?
Sijaona.
Mimi siendi kule.
Twende.
Siendi.
Twende.
Sipiti njia ile kabisa yani.
Tunapita wapi sasa huko huko?
We, bora turudi tulikotoka pale.
Sasa familia zetu ndugu yangu.
Sipiti. Siendi kule.
Twende. Mganga ametuambiaje?
Sipiti kule.
Si ametuambia mtaona mauza, labda ni mauzauza.
Yaani kunatisha, kunatisha.
Labda umeona mauzauza.
Wewe hapana.
Mbona mimi sijaona kitu? Lakini mganga alituambia tusiogope.
Unajua kunatisha.
Ndio tujikaze.
Kunatisha kule.
Umpendi mwanao.
Wewe hapana, mimi siendi.
Twende.
Bora turudi huku huku.
Hapana. Twende tuokoe watoto, familia zetu. Twende. Mbona sijaona kitu chochote?
Naogopa.
Naogopa. Twende. Mganga alisema tutakutana na vitu vya ajabu lakini tusiogope. Twende ndugu yangu.
Hamtakiwi kuonekana kwenye ule mto. Mkionekana kwenye ule mto mtakufa. Mtakufa. Mtakufa.
Nimeshtuka mpaka moyo unataka kutoka.
Inatisha. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Umeona? Umeona?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa twende tu. Twende tu. Yaani
Au ndo vile alivyosema yule mganga?
ndio vile alivyosema kwamba msitu.
Twende. Ni mbaya.
We nini?
Nimepigwa kibao.
Umepiga ubao? We! Na wewe mbona ulikataa?
Nikataa nini?
Nilikwambia kwamba kuna vitu humu porini vinatisha, ndio hivyo sasa. Nilikwambia.
Mungu. Nimepigwa kibao kabisa hapa.
Hujamwona aliyokupiga? Nilikwambia ni hofu yako tu, una hofu tu, twende na wewe.
Hapana, mwenzangu.
Unaogopa tu na wewe. Nimechoka. Nimechoka. Nimesarenda ise.
I say.
We.
Hapana.
Watatu. Na mara turudi tu.
Huu msitu unatisha. Mimi mwenyewe nimesalenda ndugu yangu. Na ili kopo tulilobeba kwamba tukachukulie maji. Hapana, hapana. Hapana bwana, hapana.
Nitupe ndugu yangu. Hatuwezi kurudia.
Bora tu tuende kwa mganga tena. Akatupe njia nyingine, kama kuna njia nyingine atusaidie njia nyingine.
Kweli turudi kule. Turudi we.
Twende tukamuombe mganga mwenyewe, kama ana njia nyingine atusaidie, atusaidie.
Hapana, kuna tisha.
Mama sogera kuno tuyobe mama. E mama sogera kuno tuyobe. E mama sogera kuno tuyobe. E mama sogera kuno tuyobe. E mama sogera kuno tuyobe mama. E mama sogera kuno. Karibuni. Karibuni. Karibuni sana. Vua viatu.
Na kina mama, mmenikasirisha sana. Mmenikasirisha sana. Sijapenda kabisa tabia yenu mlioifanya. Niliwaambia msiogope kitu chochote, lakini mmeshindwa kuleta maji. Kwa hiyo mpo tayari familia zenu ziteketee.
Jana tulipotoka hapa tulienda mtaalamu kule ulikotuambia twende. Tulipofika kule msitu ule unatisha. Tulishindwa hata kufika kwenye maji. Unatisha, kuna vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo tulirudi, tunaomba tubadilishie masharti mengine.
Yaani nyie niliwaambia msiogope kitu chochote. Chochote mtakachofika huko nyie msiogope. Kwa nini mmeshindwa kuleta maji hapa? Kwa nini mmeshindwa kuleta maji hapa? Kwa hiyo mnataka watoto wenu wote wafe kwa ajili ya ujinga mliofanya. Sikizeni niwaambie, tatizo lipo kwa huyu mama. Wewe mama una matatizo makubwa sana. Wachawi wanamuandama toka zamani, toka alipofika hapa. Wachawi wanamuandama. Lakini afadhali wazazi wake walimkinga kinga toka mdogo. Bila hivyo ungeshateketea muda. Chawi wanakusababisha matatizo kwa sababu wanashindwa kukuua. Wanakusababisha uwe na madeni mengi, ushindwe kulipa, ukope huku na huku na huku. Kila mtu sasa hivi anakuzungumzia vibaya wewe. Na ndio maana sasa hizi wamehamia kwa watoto wako wewe. Licha hata kama wamesoma hawapati kazi, hawaolewi kwa sababu ya kwako matatizo unayoko nayo wewe, wanakushindwa, wanahamia kwa watoto wako. Na huyu ndiye kusababisha matatizo wewe. Wanao kwa sababu wewe na wewe upo karibu na huyu. Wachawi wanakusababisha wewe matatizo kwa sababu ya huyu. Sijui mmenielewa? Wewe mama, kitongojini kwako kuna mama mmoja mjane, hana mtoto hata mmoja. Wewe una watoto wengi. Kwa hiyo anaona wivu watoto wako wewe walivyokuwa wazuri, wanashindwa kuolewa, anawaloga ili wasiolewe. Anawaloga wasipate kazi. Anakusababisha madeni wewe. Huyo mtu anaitwa Chiku.
Chiku. Chiku huyu huyu. Ataniona mimi nani?
Sasa unaenda wapi wewe mama?
Anijui. Au anifahamu?
Wewe mama. Wewe mama wewe.
Chiku maisha napata maisha magumu, nahangaika kwa sababu ya Chiku.
Nasema rudi hapo wewe mama. Nasema wewe mama rudi hapo. Wewe mama. Kitakacho kupata huko wewe mama wewe.
Atanijua mimi nani?
Usije ukaja kunilaumu hapo wewe mama.
Anifahamu.
Wewe mama.
We rudi wewe. Unaenda wapi? Rudi.
Yeah. Whoa, whoa. Yeah. Anaitwa BM, ndiye mama la madeni, wakija kumdai anazimia, yani mambo yake utakimbia, muda wote roho yake iko juu, maisha yake yamejaa vurugu, atuli muda wote una njia, anapenda kukopa na kukimbia, ni mwingi wa kuongopa, watu wanamuogopa sana, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe. Balaa la mama, mama una balaa, ili ndo balaa la mama, mama una balaa.
Yule.
Mimi kama mwenyekiti nawaambia wanakijiji wangu, huyu mama sio wa kumkopea tena, na yoyote atakayemkopea mimi kesi yake sisikilizi.
BM ona umemponza shoga yako, na yeye ameshaanza tabia zako. Kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia. Kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia. BM kweli zina chekesha tabia zako, kweli uvae shela kwenye harusi ya mwenzako. Ona mpaka imeshauzwa nyumba yako, unawatesa sana watoto wako, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe.